Leo ni Septemba 12. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Guido wa Anderlecht. Guido alizaliwa karne ya 10 katika mji wa Anderlecht, karibu na mji wa Brussels nchini Ubelgiji. Wazazi wake walikuwa wakulima waadilifu sana na waliishi maisha ya furaha licha ya umaskini wao. Ingawa hawakuwa na uwezo wa kumpeleka mtoto wao shule, lakini nyumbani walimfundisha amani, walimfundisha imani ya Kikristo na namna ya kuishi maisha ya fadhila, wakifuata ile shauri ambalo Tobia alimpa mwanawe: tukimcha Mungu tutapata mema mengi sana. Guido alikuwa maskini na mara nyingi alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu amjalie neema ya kuridhika na ile hali yake ya umaskini. Guido ni mojawapo wa wale watu wa kawaida ambao hawakudiriki kujitokeza, bali wamekuwa ni watu wema wenye kuishi maisha ya uadilifu mbele za Mungu. Guido alipenda umaskini na alijifunza kuridhika na vitu alivyokuwa navyo. Alivumilia magumu yote katika maisha yake. Alikuwa na upendo wa pekee kwa jirani yake. Aliwagawia maskini chakula chake na yeye alifunga kula. Alisafiri kwenda Laken karibu na Brussels, na siku moja alipokuwa akisali kanisani, padre alimuona na kushangazwa na jinsi kijana huyo alivyokuwa akisali kwa heshima na ibada. Alimwendea na kumuuliza maswali mengi ya katekisimu. Guido alifaulu kuyajibu yote vema. Hata yule padre akafurahi sana. Akamwomba awe bawabu wa kanisa lake. Guido alipokea kazi hiyo, akatunza vema nyumba ya Mungu, akiifagia na kupamba altare. Aliwasaidia maskini na baada ya kazi yake alikaa na kusali. Mfanya biashara mmoja aliguswa na jinsi Guido alivyowajali maskini, hata akampa kazi nyumbani kwake ili amlipe mshahara mnono. Guido akakubali kufanya kazi kwake. Kwa hiyo akaiacha ile kazi ya kanisa, akaanza kufanya biashara. Lakini alipotaka kupanda meli akaarifiwa ya kwamba bidhaa zote za mfanya biashara mwenzake zimezama baharini. Hapo Guido akang'amua kuwa mali ya dunia hii ni ubatili mtupu. Alijutia kosa lake na akakusudia kufanya kitubio. Akarudi nyumbani, lakini akakuta ile kazi aliyokuwa anaifanya kule kanisani inafanywa na mtu mwingine. Basi aliazimu kwenda kuhiji Roma pamoja na Yerusalemu. Alipokuwa njiani alikuwa akiomba chakula kama maskini. Alivumilia bila kunung'unika baridi na joto, njaa na kiu, na hata matukano na manyanyaso ya watu mbalimbali njiani. Baada ya miaka 7, mwaka 1033, alirudi nchini kwake Ubelgiji, akaenda kijijini kwao Anderlecht. Alipofika huko alikuwa amechoka sana kutokana na safari yake iliyokuwa ngumu na ndefu, hivyo akalazwa hospitalini na baada ya muda mfupi akafariki dunia. Inasemekana kuwa mara baada ya kufariki dunia, sauti ilisikika toka mbinguni ikisema, "Mtumishi wangu mwaminifu, njoo huku mbinguni ukapokee tuzo la masumbuko yako na kupumzika kwa amani, katika raha ya milele. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo, Septemba 12. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Guido wa Anderlecht pamoja na Mtakatifu Marieta. Mtakatifu Guido wa Anderlecht pamoja na Mtakatifu Marieta, mtuombee.